Nimecomprendre kwamba succès inaishaka. Nimecomprendre hivi viwili kimoya, nimecomprendre que succès inaishaka edha kwa Mungu edha kwa shetani. Ni watu ndo wanacomprendre vibaya. Succès fasi mbili zinaishaka, na watu kama hawaelewi hiki kitu njo wanachanganishiwaka sana vibaya. Nianze kwetu sisi wa Kristu, succès inaishaka. Unaweza kuwa uko Mkristu, uko muimbaji mkubwa, mhubiri mkubwa, profete mkubwa, succès inaishaka. Na sasa succès inaisha kwa moya, njo wanaanzaka sasa changanya Mungu na vya visikilike. Unajua Mungu wakati anakupatia utawale, anasema hii ni wakati yako na wewe. Sauli hakuwe comprendre ile, alikuwa msuccès, hakujua kama Mungu amemtapika akamletea remplaçant Daudi. Hakucomprendre kama wakati yake maisha, na njoo akaenda kwa wachawi, kwa mganga ili aweze kuona kama ataendelea. C'est-à-dire quoi? Succès kwetu kwa Mungu, Mungu haimalizake sa vile shetani. Succès ya Mungu kwetu sie kwa Mungu, Mungu anapreparaka remplaçant mwenye atakia kuremplacer wakati utakuwa umemaliza, umeanza zeeka, succès yako wakati inaanza fifilia. Ndo wakati mtu succès inaisha, Mungu anakuwaka amemtayarisha mtu mwenye anasema huyu atakuwa kuremplacer. Na succès kwa Mungu ikiisha, Mungu hakumalizake sa vile shetani, anakuachaka unakula sasa vyenye ulipata musuccès, kama uligérer succès yako mzuri. Na kama uligérer succès yako mubaya, njo Mungu anakuachaka unaanza sema ule alikuwa mhubiri mkubwa lakini ona anakuwa maskini. Mwimbaji mkubwa lakini aligérer succès mubaya. Mhubiri mkubwa lakini aligérer succès mubaya. Prophète mkubwa lakini aligérer succès mubaya. Sasa Mungu wakati succès yako inaisha, anakuachaka pale kuile niveau yako, anakuacha, anatumikisha tena wengine, anainua wengine. Njo wana wanasemaka katika huduma ifo una prépare successeur wako. Kama hauna successeur, succès yako inaweza kukufia mubaya. Unaona, wakati Davidi alikuwa préparé que ataongoza Israeli, Sauli hakukubali ile kitu na njo akakimbia kwa uchawi, kwa waganga. Ni kama vile watumishi wengi sasa kwa leo ambao walikuwa wanatumikia Mungu wanashindwa gérer succès. Wakati yenye succès inaanza punguka, inaanza isha, njo banaanza sasa jingiza mumaloge, banaanza jingiza mumapacte satanique. C'est-à-dire quoi? Wakati succès ingali kwako mpendwa, ungali natumikia Mungu, prépare successeur mwenyewe. Wakati utaikala, Mungu na anainua mwingine génération yako, anakia tumika ile kazi yenye ulikuwa nafanya. Ifo munakuwa na comprendre kama bitu binaishaka. Muhistoire balitufundisha bakasema kunakuwa ka deux périodes, apogée na déclin. Ukagérer apogée yako mubaya, wakati ya déclin utazeekea watu mubaya. Njo kusema nini? Wakati uko musuccès, Mungu alikuinua, endelesha succès yako mzuri, jua kuishi na watu, jua kujikamata mzuri, acha kuvuma musuccès Mungu anakupatia mubaya. Mhubiri ama mtu mwenye hekima, baba yangu aliongea akasema, upako yani succès ni kama vile mafuta yenye nakokotaka bunyengelele. Bunyengelele ni saa vile mabinti musuccès unavuma mana banamuke, uko mwimbaji mkubwa mwanaume unavuma sana na banamuke, pombe unafanya machafuko, unasababu investir na unasababu préparer avenir yako na unasababu kama ukikufa utaenda wapi. Uko prophète wenji unajikokotea bunyengelele banamuke, unavuma pombe mazambi. Uko mwanamke prophétesse ama mwimbaji mkubwa mwanamke unavuma na wanaume ambao wanakuletea walipesa, wanakuvumisha, unakuya kuishiwa carrière na unasema nilikuwa kunabakia na histoire mukichwa. Bref, siko kule ni kusema wakati succès inakukuia, ndugu mpendwa, prépare le succès mzuri. Sa utakuwa uko mudéclin, ukule succès yako bien na unasema voilà j'ai formé, voilà mon successeur, ule anakuya kigénération cha mupya, uya ni kizazi cha mupya, uya anakuya ni remplacer. C'est ça ce qu'on désire. Vamingi leo.
Habacomprendre que kama succès inaishaka ni kwa Mungu, ni kwa shetani. Kwetu kwa Mungu ni juu Mungu hatumalizake. Kwetu kwa Mungu, Mungu anakuachaka unazeeka mzuri na succès yako yenye ulivuma, anakuachilia kwa ile unakula ujana wako, unazeeka bien sana na magarde-fou ulijitilia, njoo nenda unaishi uzee wa baraka kwa taifa na kwa watu wote. Lakini succès kwa shetani, nikupe tofauti ya succès kwa shetani. Kwa shetani inakuwaka ni succès kama ni ya miaka 5, mikataba, contrat ya ulisigner kule mapacte kama ni 5 ya ile succès, ingine miaka undaitumikia kuzimu. Njo tofauti ya kwetu kwa Mungu. Kwa shetani unakufaka kabisa, unakufa, unaenda tumika zingine miaka kulingana na mikataba na masignature zenye mulisigner weye na ile mapacte. Unakufa, unaenda tumika zile kazi zingine miaka zako zote kuzimu, na siku ya parapanda unakufa, unaenda kumoto. Na shetani succès yake akikuvumisha, anarécupéraka vitu vyake. Unaona tofauti? Shetani anarécupéraka vitu vyake vyenye alikupatia musuccès, kama ni manyumba, kama ni magari, hauwezi kuacha ukufe na vibakie wengine viko wanavidumu ndani. Unakufaka na vyako vinakufuata. Lakini kwetu kwa Mungu, wakati succès yako inaanza isha, Mungu anakuwa ameprépare successeur wako mwenye watakuwa nasema tunaangalia fulani ni fulani. Kunakuwa tunaitaka incarnation, kama vile Eli aishaka kuwa alikuwaka incarné kwa Yohana. Tu vois, Mungu anapreparaka successeur wako na vitu vyenye ulipata musuccès kwa Mungu vinavumiaka kwako, kwa watoto, kwa génération, unaishi raha ya mzuri. Sasa wanadamu habacomprendre que kama succès inaishaka ni kwa Mungu. Unajikuta uko prophète, uko pasteur, uko évangéliste, uko chantre, ulivuma na unavuma, hautapenda mwengine avume, unapenda uendeleshe ile succès yako. Hauye kama carrière inaendaka iko napunguka, iko naisha au fur et à mesure uko na zeeka, au fur et à mesure uko naendelelea, unapasha fanya hata na 10 ans, na 5 ans, c'est normal, ça dépend. Sasa saa watu hawakubali ile muba Mungu, njo nenda ona banapotoshwa. Anasema ah, rien, il faut niendelelee kuvuma, kuna kuya magénération za mupya, aba ni bapetits abezi nivuka. Njo nenda ona mtu hacomprendre, anenda naye signer mapacte na shetani, njo anaingia muloge, anaharibisha patano lake na Bwana Yesu, patano lake na Mungu aliyemvumisha kwa tour ya kwanza. Njo nenda jikuta anakuwa naye mumaloge, njo vyenye alipata musuccès ya Mungu, saa atakufa na vile vinaenda, na vyanapata musuccès ya shetani, saa atakufa na vile vinaenda. Njo nenda jikuta mtu anakufa na kila kienye kilikuwa kyake kinapotea sans trace. Alianza na Mungu, anamaliza na shetani. Juu ya nini? Anakia kutana hapendi céder place. Basauli ni bamingi. Anakia jikuta Davidi haezi diriger, Davidi haezi nitawala, Davidi hawezi, il faut niéliminer Davidi, il faut niende nifufule Samueli aniprophétise, il faut niende kwa mwanamke mchawi anifufulie Samueli, niangalie kama nini nitafanya. Basauli walikuwa ni bamingi kwa hii kizazi cha leo, habajue kama succès haezi comprendre kama anawezi pungukiwa, mwengine anaweza kuya na mwengine akichomoka, mafikiri yake tu ni kusema bale ni bapetits, sie tuko bazee tunabakomalia. Hata kubali kama petit anawezi lamuka na moto na natumikishiwa na Mungu mzima, inakuwa génération ya mupya na génération yako inapotea, inakuya génération yenye inakuya tena kizazi kipya, na weye ushukuru useme ewana merci, une génération yenye inakuya fufua, inakuya tutia, inakuya tujenga, na ushukuru Mungu. Mais kutokukubali ile roho ya Sauli yenye iko mubatumishi leo, mubaimbaji leo. Ah, siwezi poteza succès, il faut tu nivume, nibakilie tu ku pouvoir. Bakina Mobutu na Kabila. Kabila nakuya muonesha baba, siku zako zimenea, acha kiti. Mobutu anasema jamais, il faut niendelele, na njo maana muko munakufa mubaya na vitu vyenu navyo vinapotea.
Wakati mtu anakufa, unaangalia familia yake inakuwa maibobo, unakalia mtu alikuwa na magari, mtu alikuwa mtu mwenye alikuwa na jina, lakini jina linapotea. Lakini unajikuta huyu mtu mbona alivuma? Ni juu alipenda achanganye succès mbili, alikatalia kukiti, hakukubali neema ya wengine na kubakia, akapenda aende gusa, aende changanyikisha Mungu, na Mungu awabariki. Nimeongelea juu ya